Hello traders, leo tunaenda kuangalia pair ya AUDCAD. Kwa hiyo tutaanzia kwenye time frame kubwa kwanza, kwa sababu mwaka uliopita umeshaisha, umeanza mwaka mpya huu. Kwa hiyo ni muhimu kuanzia kwenye range za higher time frame ambayo ni kwenye range za range ya mwaka. Kwa hapa nitatoa hizi line zangu ambazo nilikuwa nimeziweka hapa. Kwa maana nasema mimi napendaga sana nikiona kwa mtu anaye trade range za daily, manake yani hata kama labda natafuta entry ya kuingilia kwenye range za daily range zile, yani kwamba kwenye nikiwa below H4 time frame, nikiwa kwenye H1 15 minutes au 30 minutes, maanake nikiona siku imeisha huwa nafurahi. Yani hizi period, yani kwamba kama ni daily, weekly au monthly au mwaka, yani hizi period separator jinsi walivyoziweka hizi sio kwamba kama urembo, yani kama unavyoona tu kalenda jinsi ilivyo, umeona? Hii inakuseparatea tu range ukiwa kwenye monthly time frame yake range za miaka, umeona? Kwa hiyo hii range ya mwaka jana maana yake ni hii hapa, umeona? Kwa hiyo sasa hivi nani imeingilia hapa mwaka wa 2020 hapa hivi, umeona? Lakini range ya mwaka jana maana yake ni hii hapa, umeona? Hii ndio range ya mwaka jana hii hapa yote hii, hichi kibox hiki hapa hiki. Mwaka juzi 2018, na ukiangalia hii kasa nikichezesha hapa chini tarehe unaziona. Maana yake 2018 range yake hii hapa. Kwa hiyo hazijawekwa hizi kwa urembo, umeona? Kwa hiyo nitaanzia kwenye monthly kuchambua hii soko. Na nimeanzia kwenye monthly kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka umeisha. Umeona? Mwaka umeisha. Kwa sababu zile pair nyingine nyingine unakuta kabla ule mwaka hujaisha ni kwa naishia kwenye range za monthly range, unakuta labda kwenye daily, kwenye H4, umeona? Naangalia zile range za weekly na za monthly peke yake. Lakini hapa inabidi nianze kuangalia range ya mwaka, umeona? Kwa sababu mwaka ndo umeisha ule uliopita, sasa hivi ndo tuna miezi kama mitatu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitakuwa kimejitengeneza, kwa sababu mwaka jana manake walianza kutafuta highest point hii hapa, wakashuka. Yani manake ili washuke, yani manake hapo ungekuwa na candle labda ya mwaka ungeona kwamba hii candle ni engulfing candle, sababu imeengulf hii level hii hapa hii ya mwaka 2018. Kwa hiyo ni engulfing candle, umeona confirmation candle ya engulfing candle. Sema kwa sababu hamna nani ya kuangalia candle za upate candle moja ya nani ya mwaka hapa haipo, mwisho kwenye monthly. Kwa hiyo ndio maana naanzia kwenye nini, kwenye monthly, kwenye range za mwaka hapa. Kwa hiyo naangalia mwaka jana walifanya nini, kwa sababu mwaka jana naona walienda kutafuta lowest point hii hapa, walishuka wakaenda kutafuta, wakatengeneza lowest point hii, highest point yao iko hapa, ambayo uiweke sasa hivi, usipoiweka haina maana, lakini unatakiwa concentrate hapa sasa hivi, umeona, sababu huku ni mbali sana. Kwa hiyo lowest point yao hii, highest point yao hii, umeona. Halafu kwa hiyo wakati wanashuka hapa walikuja walivunja hii low ya 2018, umeona, ndio wakaja wakalitest hapa kwenye lower time frame, manake hii ilikuwa ni strong zone hii level hii ya 2018 lowest point, sababu walikuwa na reject huko, umeona, wakashuka, umeona. Kwa hiyo wameshuka, wameivunja tena level 2000 na ngapi, wamevunja level ya 2019 lowest point, umeona, low of the year Ya 2019 imevunjwa. Umeona? Kwa kama wamevunja sasa ndo zile kwamba wanakwambiaje soko likivunja level, sasa hapa ndo una apply zile support ikivunjwa au resistance hivyo, kwa sababu soko hapo ukiliangalia kwenye hii ya time frame lina push. Yaani kuna time frame unakuta hakuna noises, ni candle tu zina push kama hapa. Lime push, limefanya ki correction. Umeona? Kwa correction ambayo wanafanya maana wakuja kulitest hii level hapa ambayo walivunja, wamekuja wamelitest wakashuka. Umeona? Kwa hiyo na hii hapa wameivunja. Kwa hiyo ili hawa waendelee kushuka lazima warudi wakilitest hapo tena, wakitoa confirmation wataendelea kupush kushuka. Umeona? Tofauti na hivyo wakishindwa kuretest hapo wakaivunja hii, basi wanakuta wanatengeneza tena kitu kingine. Wakivunja huku usubirie, watarudi wataretest. Wakiretest wakikubali hapo, manake itaondoka. Kwa hiyo tutajua kwamba hii ilikuwa ni fake breakout. Lakini mpaka wafanyaje? Kwa sasa hivi huwezi ukajua kama hii ni fake breakout au breakout mpaka warudi kulitest hii zone ndio utajua. Umeona? Kwa sababu hapa wanaweza wakarudi tena wakavunja wakafanya labda fake nyingine, alafu wakageukia hapa wakashuka, wakaendelea kushuka hivi. Umeona? Wakashindwa tena kulitest hapa wapande, wakaendelea kushuka. Kwa hiyo inakuwa ni pullback ya kawaida imefanyika, then wanaendelea kufanyaje? Wanaendelea kufanya continuation. Umeona? Kwa hiyo hizi high low sijui nini, maana yake inanisaidia mimi kujua wako kwenye key level gani sasa hivi. Umeona? Ndio maana naziimba kila siku. Kwa hiyo tayari mimi hapa najua kwamba wako kwenye key level low ya nini? Low ya 2019 wameivunja. Umeona? Kwa hiyo hizi ndo strong zone zangu ambazo nitaziangalia. Ndio maana nimeziwekea pale line nyekundu ili mnielewe. Kwa hiyo hizi ndo strong zone zangu. Kwa hiyo nikishatoka kwenye monthly nishajua kwamba wamevunja level ya 2019. Kwa hiyo kama wamevunja waje wa retest, then wataendelea kufanya continuation. Wakishindwa maana wataivunja, sababu level 2019 ilikuwa na act kama support, sasa hivi ina act kama resistance. Kwa hiyo lazima tusubiri waje kufanya ku retest. Haya. Kwa hiyo kwenye monthly na weekly unapata range za miaka zile zile. Hata nikiingia kwenye weekly ni yale yale. Unapata range zile zile, nakupa range za miaka. Umeona? Still bado range ile ile, hii gap hii yote 2019, 19, 2000 papa hapa 2020 kaza. Umeona? Kwa hiyo umeona kabisa kwamba unaona walivyovunja. Umeona? Kwa hiyo na kwenye weekly ukiangalia candle jinsi ilivyojifunga hii. Imejifunga candle undecision pin vyovyote utakavyoita, kwa sababu pin ziko za aina nyingi. Lakini ni mimi hii candle ni undecision candle. Umeona? Imejifunga kama undecision candle. Undecision candle ni candle ambayo inaonyesha ukiingia kwenye lower time frame unakuta kuna range fulani. Kuna range, sio kuna range fulani. Unakuta soko liko lina range, liko kwenye consolidation. Umeona? Ndio maana anajifunga kama undecision candle, yani maana yake buyers na sellers wanakuwa na nguvu kwamba wanakuwa na nguvu sawa, kwamba huyu akimpeleka hadi hapa na huyu anamrudisha at the same level hivyo. Kwa hiyo wanakuta ndo wana range. Kwa hiyo kama imefunga kama undecision candle, maana lolote hapa inaweza katokea. Si hatujui wao watafanya nini, umeona? Sisi hatujui. Wao ndo wanajua wao watafanya nini, umeona? Ndio maana nilisema hata kwenye COT report zile jinsi wanavyozitoa, hawatoi zile ripoti ili nyinyi mjue direct kwamba wanafanya nini, kwa sababu kila mmoja akishajua big boys wanafanya nini, hakuna mtu ambaye watapigaje hela sasa, umeona? Hakuna mtu ambaye ataingia loss, maana atajua big boys wamesell, basi na sisi tuna sell. Umeona? Kwa hiyo kujua kwake kuna ndio hivi vi trick inabidi uvijue, vitu vingine inabidi uvifahamu hapa, hizo uangalie wamefanya nini, wamevunja level gani, umeona? Kwa sababu kama COT report ya wiki ya Ijumaa iliyotoka, maana yake ni COT report walichofanya wiki ile kule nyingine ile. Umeona? Wiki ile kule, yani COT report ya taarifa ya wiki hii iliyopita haijatoka bado, ndio itatoka wiki ijayo. Umeona? Ndio hivyo taarifa wanazozitoa. Kwa hiyo hawakwambii exactly. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wamekifanya wiki hii hapa. Umeona?
Ambacho sasa ukitaka ujue wamefanya nini, manake inabidi uangalie candlestick jinsi zilivyokaa, umeona? Price action jinsi walizozifanya, umeona? Ndio maana COT report utakiwa uiangalie yenyewe kama yenyewe, umeona? Na inabidi uwe unaandaa hata Excel kwamba unakuta una COT report hata ya miezi mingapi, kwa hiyo unakuwa unaona zile changes zao jinsi wanazofanya, ila kwa kuangalia tu hivi kwamba kisa wamesema COT report ya Ijumaa kama ya Ijumaa iliyotoka, ukiangalia labda ni taarifa za walichofanya wiki ile kule ambayo nyingine iliyopita, ndio wanakuja kutoa Ijumaa. Kwa hiyo ya wiki hii hapa haijatoka bado, umeona? Hawajaitoa. Kwa hiyo hawatoagi direct kwamba tumefanya hivi. Kwa hiyo ukitaka kujua wamefanya nini, maana itabidi uangalie. Kwa hiyo kama hapa hivi, maana yake tunaona kwamba mpaka wiki inaisha soko yani lilikuwa lina range tu hapa. Hii ndo maana yake. And decision candle imejifunga. Kwa hiyo hizi ndo hizo key level zangu. Kwa hiyo kwenye weekly na monthly time frame maana yake unapata range za miaka zile zile. Haya. Naingia kwenye daily. Ukiingia kwenye daily time frame, unapata range za monthly range. Umeona? Kwa kama tunapata monthly range, sawa? Hapa mwezi ule mwezi huu hapa ambao umepita, mwezi wa pili ni hii hapa. Umeona? Ni hapa. Huu ndo mwezi wa pili. Umeona? Huu ndo mwezi wa pili. Kwa hiyo tunaona still bado walikuwa na momentum, ndo wakavunja ile hii level strong. Nimeweka hivi na ni nyekundu ili nijue kwamba hii ni strong zone za kwenye time frame kubwa za range za miaka hizi. Umeona? Kwa hiyo alivunja. Alafu highest point iko hii hapa ya mwezi ulopita. Hii ndo highest point. Lowest point yao hii hapa. Highest point sina hata haja ya kuiweka sasa hivi. Kwa hiyo hii ndo lowest point yao. Kwa naweza nikaitofautisha tu nikaweka laini zangu nyeusi za kawaida. Umeona? Kwa hiyo lowest point ya mwezi uliopita hii, highest point yake hii. Kwa hiyo mimi na concentrate hapa. Soko ndo liko maeneo haya. Kwa hiyo huku halijafika bado, siwezi nikaanza concentrate huko. Halafu kwa hiyo lowest point ya mwezi uliopita ni hii hapa. Haya, ukiangalia sasa hapa kwenye daily time frame jinsi candle jinsi ilivyojifunga, imejifunga kama strong, yani ni pini, hii ni pini. Lakini pini hizi, pini hii hapa kama hii, umeona pini hii, hizi ndo zinakuwaga amina, ndio zinakuwaga strong pin, kwa sababu body yake unakuta inaingia zaidi ya mara mbili mara tatu. Ila hii body na pin yake zote zinafanyaje? Kama zinalingana. Kwa hiyo sio strong pin sana, lakini ni pini. Hizi ni pini zote hizi. Hii pini, hii pini, hii hapa pini, umeona? Lakini tofauti yake ndio hiyo. Kwa hiyo inakuwa sio strong pin, sio strong pin. Kwa hiyo kuna, lakini inaonyesha hii wiki hapa hivi. Maana inaonyesha kuna rejection, umeona? Kwa hiyo nikishamaliza hapo, huku nimesema sina, ukiamua kuweka wewe weka hii high yake hapa hii, ukiamua kuweka weka, lakini nitakuja kuiweka baadaye kama wakishavunja hii level hii hapa. Wakati wakuja kulitest, wakiivunja wakilitest, najua basi wanakuja kutest hii hapa. Lakini kwa sasa hivi sina haja ya kuiweka. Sasa hivi naangalia hapa. Kwa hiyo mwezi uliopita lowest point yake hii hapa. Kwa hiyo nishamaliza kuweka key level nyingine ambayo sasa hii key level ya ambayo ya kwenye lower time frame. Kwa hiyo hizi ndo minor, yani naziweka minor sasa hivi, lakini strong zone zangu ni hii na hii hapa. Umeona? Hata hii pia ni strong, lakini strong zone hii hapa kwa sababu najua kwamba wameivunja hii level, hawajaja kuiretest. Umeona hapa walipopush wakaja hadi hapa, hawajaretest hii zone hilo ya 2019 ni chola kule kama ambao nilivyokuwa kwenye monthly.
Hawajaja kuiretest, wameishia tu hapa. Kwa hiyo kuna possibility wakafanyaje? Kuna uwezekano kwamba ndo wanataka waje kufanya kuiretest. Sasa wakisharudi kuja kuiretest hapa, maana ndo TP1 yako inabidi iwe hapa. Kwa sababu wakishafika hapo kuna mawili, waendelee au walitest warudi chini. Haya, kwa hiyo hapo kwenye range za monthly nishamaliza. Niko kwenye daily time frame, maana ni range za monthly. Huu mwezi wa pili, huu mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tuko kwenye mwezi, kwenye huu mwezi wa nani? Huu nani ya mwezi wa pili. Lakini kwa sababu leo ni weekend ndio maana unaona haijarukia huko. Lakini soko likishafunguliwa utakuta candle inafungukia hapa hivi, sambamba na hii dotted line ambayo inakuwa ndo inaonyesha mwezi wa tatu. Kwa hiyo nikishatoka kwenye daily time frame naingia hadi kwenye H4. Kwenye H4 unapata range za nini? Weekly range. Unapata weekly range. Umeona? Kwa hiyo nazidi kuchambua soko kupata zile key level ambazo za msingi, yani strong key level. So unachora chora tu level wewe unaweka tu, sababu level kwenye soko hapa yenyewe hapa hii level, hii level, yani levels ziko nyingi, lakini kuna zile key levels, strong key levels zile, umeona? Kwa hiyo nikiingia kwenye H4 sasa hapa napata range za wiki. Maana yake wiki iliyopita. Ndio maana ile candle ya kwenye weekly, nikiwa kwenye weekly time frame ni ile candle niliyoonyesha kwamba nikasema kwamba soko linaonekana lilikuwa lina range, yani undecision candle. Ndio hichi kilichotokea hapa. Soko lilikuwa linakuja, limekuja hapa, likashuka, likarudi, limerudi tena. Kwa hiyo kuna ranging, alafu limekuja lime close hapa. Kwa hiyo soko lilikuwa linafanyaje? Lina range. Hamna movement yoyote. Umeona? Ndio maana liko hapa hivi. Kwa hiyo lowest point kwa wiki iliyopita range yake yote ndio hii hapa. Ile candle ile maana kilichofanyika ndio hiki hapa. Kwa hiyo lowest point yake ni hii hapa. Lowest point yake ni hii hapa. Kwa sababu mwezi ule ndio ulikuwa umeisha. Kwa hiyo ndio lowest point ya wiki iliyopita, pia ndio ya mwezi uliopita ndio hiyo hiyo, ndio hii hapa. Kwa hiyo maana yake the lowest point ambayo walimove ni hii hapa. Umeona? Sasa hapa unaangalia na price. Sasa hapa jinsi ilivyo hivi unaangalia na price action ya hapa tena hichi kitu hapa. Kwa sababu huko alivyokuja pa hii low ya wiki ile ya nyuma kule ya wiki ya tarehe 2, kuanzia tarehe 2. Umeona? Lowest point yake ni hii hapa. Umeona hii? Lowest point yake hii hapa. Kwa hiyo walikuja wakairespect hii, wakapanda, wakaja wakafanya ka fake breakout, wakarudi. Umeona? Kwa hiyo wakarudi mpaka hapa. Umeona? Walivyorudi mpaka hapa wakashuka, wakawa wameivunja hii low ya, sababu sasa hapa unaangalia sasa price action, kwa sababu unaona kuna hii price action hapa. Umeona? Unaangalia hii price action. Kuna hiyo W setup. Umeona? Kwa ndo wakapanda mpaka hapa kwenye neck maeneo yao, wakafanya pia fake breakout kwenye neck, mwisho wa siku wakafanyaje? Wakarudi wakashuka, pitiliza hadi huko watengeneza hilo, alafu mwisho wa siku wakarudishwa tena kwa nguvu. Umeona? Kwa hiyo hapa ushapata hizo level za msingi hizo. Umeona? Kazi yako wewe ni kusubiria confirmation tu, hakuna kitu kingine. Umeona? Alafu pia hapa nikiingia kwenye range za daily, hii level hii, hiki kilevel hiki hapa, hiki kilevel hapa naweza nikakicholea hapa hapa, naona nahitaji kukichora hapa hivi pap. Umeona? Hivi, umeona? Nahitaji kukichora hapa. Lakini pia hata nikiingia huku kwenye range za daily range ambao kuanzia kwenye H1 utaona tu. Umeona? Kwa hiyo itakuja itakaa vile vile. Ukiangalia hapa kuna hii low ya siku ya ilikuwa tarehe 2 pia, umeona? No, ya tarehe 26. Ya tarehe 26 mwezi wa pili. Lowest point yake ilikuwa ni hii hapa.
Umeona? Kwa hiyo wamefanyaje? Kumbe ukiangalia sasa kwenye lower time frame soko nilisema kwamba linakuwa na noises nyingi, linakuwa limejichambua. Umeona? Kunakuwa na kelele nyingi, makelele yenyewe ndo haya. Lakini unavyo compress soko kwenye higher time frame linajicompress, unakuwa una reduce noises. Kwa hiyo kumbe hawa mbwembwe zote kwa nini wamekuwa rejected hapa? Wameishiria hapa kwa sababu ya hii zone. Umeona? Sababu walipush wakafanya nani wamefanya breakout then wamerudi kuretest. Kwa hiyo hapa ndio hichi kilevel nilichosema kwamba hata ningekiwekea kwa pale nilikuwa naona kinadai kabisa, nahitaji nikiweke hiki. Ndio hichi hapa. Kwa hiyo tayari nimeshapata zoni zangu, nimeshapata kilevel. Kwa hiyo hapa kuna mawili, either soko lije hapa, wenyewe wanajua wataenda wapi, lije hapa juu, kwa hiyo lije kutest hii level, au lifanyaje, lije tena lishuke hadi huku chini kuja kutest hii zone tena. Kwa hiyo kuna mawili, sababu na hapa sasa, hapa key level hii hapa, hii level hii ya katikati ambayo ipo kati ya hii na hii, hii ndio ita decide, itaamua soko liende wapi. Na tayari hapa ninachokiona kwamba kuna hii confirmation ya kwanza, sawa, kuna hii hapa ya pili. Kwa hiyo hapa unahitaji confirmation ya tatu kama kweli soko litafanyaje, litapanda. Kwa hiyo hapa unachotakiwa ni kusubiria confirmation kwenye H4. Umeona? Confirmation candle yoyote ya kubuy kwenye H4 hapo ikitokea una buy. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa kwamba soko linarudi kuja kutest hii zone kwa sababu haikufanyaje, haikuitest. Kwa hiyo kwa mimi nitasubiria confirmation kwenye H4. Lakini kama unataka kuingia mapema ukiwa kwenye hizi range za daily hapa, inabidi uone nini? Uone pia price action kwenye hizi 15 minutes hapa. Umeona? Inabidi uone kuna price action imetokea, labda wa push waje wa retest then ufanyaje, ubuy. Sababu vinginevyo hapa ndio maana nikasema kuna mawili. Hawa wanaweza wakafanya hivi, umeona? Wakalitest kwenye 15 minutes. Sasa hapo ukitafuta entry lazima usubirie wavunje hii, alafu wakirudi kulitest ndio fanye ukibuy, unajua wanabuy wanakuja hapa, au maana yake wanaweza kafanya hii setup wakapush wakavunja, lazima uone wamevunja, lazima uone wamevunja. Sijui watapush mpaka wapi, lakini mimi uone real push imetokea, wamevunja, then wakirudi kulitest. Sasa hapa kwenye kulitest hata wanaweza waje wakalitestia humo, au wanaweza kalitestia hapa kwenye hii level hizi hapa hizi ambayo inakuwa head shoulder shoulder, afu wakafanyaje, wakashuka. Kwa hata kama wakilitestia hapa, wakilitestia kwenye level hii, stop loss wewe usije ukaiweka humu, eti sio unaiweka hapa hivi, iweke above. Ukishindwa kuiweka kwenye head, basi iweke above hii buffer zone, iweke hata hapa hivi, utulie. Umeona? Kwa sababu hii ni buffer zone na tunaona kabisa hii buffer zone huku maeneo yao bado ya kujidai. Wanaweza wakacheza cheza, wakiivunja hii wanaweza wakarudi wakakupa confirmation, lakini wakashuka tena wakarudi humu wakacheza cheza, afu ndo wakafanyaje, wakashuka. Kwa hiyo kimsingi confirmation nzuri ya kusubiria hapo kwenye hii pair ni kwenye H4. Kwa mimi nitasubiria kwenye H4. Nikipata confirmation, yani maana yake hapa ikitokea candle ikanana nani, afu candle ya H4 ikatokea ya mpando ya ikapanda ikavunja hii level, maana yake yani ikaja ikafungia huku above, basi ndo confirmation candle yangu hiyo itakuwa, kwa sababu najua kabisa ni strong confirmation kwa sababu ni higher time frame H4. Kwa hiyo wamefunga maana yake na momentum, umeona? Watakuwa wameclose na momentum ya kutosha, wameclose above. Kwa hiyo kutakuwa hii ni confirmation ya kwanza, hii ya pili, na hapa atakuwa amekutoa confirmation ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo nakuwa najua kabisa kwamba Wanakuja kutesti hii level hapa. Umeona? Kwa hiyo lakini hapa lolote inaweza fanyaje? Lolote inaweza katokea, anaweza waka push kuja chini au wakarudi kuja, lakini mimi navizia sana hapa. Kwa mimi hapa navizia sana kubuy. Kwa hiyo sasa inategemea sasa confirmation imetokea au haijatokea. Haijatokea ndo hapo inabidi mtu unaangalia tu soko. Kwa hiyo hizi key level nimezipata kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwa sababu kwenye time frame nimeshaona walichokifanya ni nini. Umeona huko kwenye time frame wamevunja level hii. Umeona hii level imevunjwa. Low ya 2019, yani low ya mwaka jana wameivunja, ndio hii red line. Kwa hiyo kama wameivunja wameretest, ukiangalia hajaretest. Yani hapa hawajaretest, yani hii candle hii hapa hii wiki iliyobaki hapa ni retracement ya kwenye time frame ndogo sana. Umeona? Lakini ukiangalia kwenye hizi time frame kubwa hawajarudi bado ku retest. Kwa hiyo huenda wanataka warudi kufanya, ndio ninachokiona. Huenda wanataka kurudi ku retest hii zone. Sasa hapa wakija kama ndo wanakuja ku retest ndo maana yake TP1 itakupa hapa. Kwa hiyo AUDCAD yuko namna hiyo. Kwa hiyo na kwa pair nyingine zote maana yake ndo nafanya kwa mtindo huu hivi hivi. Umeona? Nafanya kwa mtindo huu.